Na tunazungumza kuhusu mwaka wa mvua ya neema. Mwaka wa mvua ya neema, na kipindi hiki kinaitwa kipindi cha neema isiyosimamishwa. Na tumesema ya kwamba neema ni mvua, neema ni mvua, na mvua ni neema. Vile mvua inafanya kazi, ndivyo neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yetu katika jina la Bwana. Kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, nataka kuongea na wewe vitu ambavyo neema inaweza kukupatia. Vitu ambavyo neema inaweza kukupatia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vitu ambavyo neema ya Mungu inaweza kukupatia. Tunasema neema ni mvua na mvua ni neema. Mwaka wa mvua ya neema. Vitu ambavyo neema mojawapo inaweza kukupatia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo, Roho Mtakatifu ninakuabudu. Mwanzo 35. Naomba ibada hii isiwe tu ibada ya kawaida. Isiwe ibada ya kawaida, lakini iwe ibada ya kipekee. Kama vile tumemwabudu, tumehisi nguvu za Mungu, tumehisi uwepo wa Roho Mtakatifu ukitembea. Sijui kama umehisi kile ambacho nimekihisi mimi, lakini kama ni mtu wa rohoni, ninaamini kile nimesikia kanisani ndicho umehisi. Mwanzo 35, 33, Mwanzo 33 mstari wake ule wa 5. Mwanzo 33 mstari wake ule wa 5.
Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto. Akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake.
Asante. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamuita mwizi, lakini wakifika mbinguni watajibu mashtaka. Kwa nini wanamuita mwizi? Nimesikia watu wengi wakisema Yakobo ni mwizi, aliiba baraka za ndugu yake. Yakobo ni mwizi, aliiba baraka za Esau. Lakini atukuzwe Bwana, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kila neno tunenalo tutatoa hesabu ya maneno tunenayo. Maandiko yanasema ya kwamba nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Sikia hilo neno. Nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Mtu akichukiwa na Mungu, kuna vitu atanyimwa, atapatiwa na upendwa. Kuna vitu ukichukiwa na Mungu, Mungu atakupatia, basi Mungu atapatia anayempenda. Sasa kwa sababu Yakobo alichukua urithi wa Esau, watu wanasema Yakobo ni mwizi, lakini pia wamesahau ya kwamba wakati Rebeka alikuwa mimba, Isaka aliamua kukataa kukula, akaamua kulipa gharama kutafuta uso wa Mungu ili ajue ni kwa nini Rebeka azai. Alipokuwa kanisani, Mungu akamwambia Isaka, inuka, mkeo ana watoto mapacha tumboni, na mtoto wa kwanza atamtumikia mdogo, mdogo atakuwa mkubwa, atakuwa taifa kubwa. Basi kati ya wewe na Isaka kuna mtu mmoja alisahau, ama nyote mlisahau? Kwa sababu Isaka alisahau pia, ndio maana alitaka kumpatia Esau urithi alipokuwa anataka kukufa. Lakini mama hakusahau, mama alikuwa anakumbuka. Ndio maana mama akapata idea ya kumwambia Yakobo, nenda kalete mnyama mchinje, baba yako akule, alafu akubariki. Sasa nirudi kwa maandiko, nimesoma ya kwamba akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake. Huyu ni Yakobo anamjibu Esau. Maana wakati Yakobo alichukua urithi wa Esau. Nyongo ilinuka, kulitokea vita. Esau alinua vita kwa Yakobo, kukatokea mtafaruku wa kupigana. Ikabidi ya kwamba Yakobo akimbie aende ujombani. Na Yakobo alipokimbia kwenda ujombani kwa mjombake Laban, Yakobo alienda akiwa hana chochote. Alitoka kwa Isaka akiwa hana chochote mkononi, lakini ako na baraka aliyotamkiwa na Isaka. Yale maneno Isaka aliyatamka, Yakobo aliondoka nayo. Lakini katika urithi wa Isaka, kama vile mifugo, mashamba na kinginecho, na kama alikuwa na biashara na magari, Yakobo aliacha kila kitu akaondoka. Kwa maana nyingine kwamba alimwachia Esau mifugo ya Isaka, aliachia Esau mashamba ya Isaka, aliachia Esau biashara za Isaka, aliachia Esau. Lakini pale tunaona ya kwamba Yakobo wakati ameenda kwa mjombake Labani, Mungu wa mbinguni anambariki Yakobo akiwa ujombani. Yakobo anapata baraka akiwa ujombani. Yakobo alitoka bila mke, alitoka bila watoto. Sasa ako na watoto, sasa amerudi. Wakati Yakobo amerudi kutoka kwa Labani, anarudi nyumbani kwao, already Isaka alishakufa hayuko, na mama yao Rebeka alishakufa hayuko. Sasa Esau anamuona Yakobo, na kabla hajamuona Yakobo, Yakobo alitumana wafanyakazi akawapatia mifugo. Maandiko yanasema kwamba alichukua ng'ombe, akachukua kondoo, akachukua na mbuzi na ngamia, akatumana kwa Esau kama kumuhonga, ili ya kwamba Esau asije akamuua, asije akampiga, kwa sababu hawakuachana kwa uzuri. Alitoka mikono mitupu akiwa na chochote. Lakini wakati anarudi kutoka ujombani, Yakobo anarudi akiwa na mke na akiwa na watoto. Sema amina. Tuna nini kinamfanya Yakobo anatoka kwa babake mikono mitupu na anarudi nyumbani kwao wakati baba yake amekufa, akiwa na mke, akiwa na watoto, akiwa na mali? Kwa sababu ya neema. Akasema hawa, akasema ni watoto, akasema ni watoto niliopewa, ni watoto aliopewa na Mungu kwa neema yake mwenyewe. Kwa hivyo neema ilimpatia Yakobo mke ama wake, neema ikampatia watoto, neema ikampatia mali. Sema amina. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba neema ya Mungu inaweza kutupatia vitu ambavyo hatukupatiwa na wazazi.
Amen.
Neema ya Mungu inaweza kukupatia vitu ambavyo hujapatiwa na brother yako, hujapatiwa na mjomba, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu itakupatia katika jina la Bwana.
Amen.
Nami niseme ya kwamba 2025 vitu vile umekosa 2024, nimetumwa nikwambie neema ya Bwana itakupatia katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Tunaona Yakobo anakuja na wake, Anaita kwa sababu alikuwa na Lea, alikuwa na Raheli. Na tena kwa kila mwanamke aliyemuoa kwa Labani, na katika nyakati zile ni kwamba mtu alikuwa anaoa na anapewa na masuria ni wale wafanyakazi wa huyo mwanamke. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hakutoka na Raheli na Lea peke yake, alitoka na wake wengine wale ambao walikuwa ni wafanyakazi wa Lea na wafanyakazi wa Raheli. Kwa sababu watoto 12, kuna wale walizaliwa na Raheli na Lea na kuna wale walizaliwa na wafanyakazi, ndio kafika 12. Sasa angalia, anatoka mikono mitupu kwa baba yake akikimbia ndugu yake, lakini anarudi akiwa na familia. Nami nasema ya kwamba huu mwaka wa 2025 umevuka 2024 ukiwa hauna chochote, lakini mwaka huu utapatiwa chochote unataka.
Amen.
Utapatiwa chochote unataka.
Amen.
Utapatiwa chochote unataka.
Amen.
Utapatiwa chochote unataka.
Amen.
Naona wakati Yakobo alikimbia, kuna watu walimkosa akili, Kuna watu walisema sasa ameacha baba yake ana mali, ameacha baba yake ni tajiri, anakimbia brother yake. Angeenda kwa polisi aripoti, jamaa shikwa na wekwe ndani. Lakini ninagundua ya kwamba hii neema iliyomfanya Yakobo anarudi na mali haikuanzia pale kwa Labani. Hii neema ilianzia pale nyumbani kwao. Neema ndiyo ilimwelekeza, neema ndiyo ilimuongoza kuchukua hatua, na neema ndiyo, kwa sababu kabla atoke mamake alimwambia toka, enda kwa mjomba wako. Ni mama alimwambia toka, nisiye nikafiriwa na watoto wawili. Maandiko yanasema kwamba badala nipate na matanga watoto wawili, nifiriwa na watoto wawili kwa siku moja, heri uende kwa mjomba wako ukae mpaka ghadhabu ya ndugu yako itakapotulia. Kumbe si ghadhabu inatulia, ni neema inamtuma Yakobo akachukue kile ambacho Mungu amemwandalia. Natangaza mwaka huu neema ya Mungu ikuelekeze mahali ambapo kuna majibu ya maombi yako.
Amen. Jina la Yesu.
Neema ikuelekeze mahali ambapo kuna watu wametumwa na Mungu ila hawajajua mahali unakaa.
Oh yes.
Kuna watu wameandaliwa na Bwana ila hawajajua pale unaishi.
Hallelujah. Amen.
Neema ikuelekeze ni barabara gani unaweza ukapitia na ukachukua kile unataka katika jina la Bwana majeshi aliye hai.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Anatoka akiwa mikono mitupu. Yakobo anasema kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba niliruka Jorodani na fimbo peke yake. Maandiko yanasema hivyo. Nilivuka Jorodani nikiwa na fimbo peke yake. Lakini sasa angalia, nimerudi na matuo mawili. Yaani amekuja na baraka mara mbili.
Amen.
Alivuka na fimbo, lakini kwenye kurudi harudi na fimbo peke yake, anarudi na baraka mara mbili.
Amen.
Nami naomba ya kwamba umevuka ukiwa na fimbo kama Yakobo, lakini hautamaliza mwaka na fimbo, utamaliza mwaka ukiwa umebarikiwa katika damu ya mwana kondoo. Natangaza usiku wa leo, Mungu aliyeandaa Labani kwa sababu ya Yakobo, Mungu aandae Labani wa maisha yako. Labani alidhania anamtumikisha Yakobo atajirike, kumbe ni neema ya Mungu ndani ya Yakobo inafanya kazi kwa Labani ili Yakobo apate anachotaka katika jina la Bwana.
Amen. Amina.
Hata kama alibadilishiwa mke akapatiwa mke ambaye hakutaka, lakini bado mapenzi ya Mungu yalitimia juu ya maisha yake. Naomba mwaka huu na usiku wa leo katika jina la Bwana, tunapoongea kuhusu mvua ya neema, naomba neema ikupatie chochote unataka.
Oh yes. Hallelujah. Yes.
Yakobo akapata familia, Yakobo akapata mke, Yakobo akapata watoto, Yakobo akapata mali.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Amen.
Nami natangaza ya kwamba wanaotaka ndoa, neema itakupatia ndoa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wanaotaka biashara, neema itakupatia biashara.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wanaotaka kazi, neema itakupatia kazi.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wanaotaka amani, neema itakupatia amani.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wanaotaka furaha, neema itakupatia furaha.
Yes. Jina la Yesu.
Wanaotaka ulinzi, neema itakupatia ulinzi katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu. Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Huyu mtu hakutoka akiwa na usalama, alitoka akiwa hakuna usalama, lakini kwa sababu ya nguvu ya neema ikampatia ulinzi kwenye safari na ikampatia utulivu alipokuwa amefika kwa Yakobo, na ikampatia kazi kuwa mfanyakazi wa Labani. Alipofika kwa Labani ikampatia ulinzi na pia ikampatia kazi kuwa mchungaji wa Labani. Naomba mwaka huu neema ikupatie, neema ikupatie.
Amen. Amen.
Sijui naongea na nani usiku wa leo. Mimi ninaiamini mbingu naitumikia ya kwamba si Mungu wa kuchonga. Hatutumikii Mungu wa magazeti, hatutumikii Mungu wa Bali, hatutumikii Dagon, hatutumikii Mungu wa Ashera, hatutumikii Artemi.
Hallelujah.
Artemi ni Mungu wa Asia na ni Mungu wa mke. Ndio maana unaona kwamba ukienda kwa maduka ya Wahindi, kwa supermarket, hata kwa hardware za Wahindi, utakuta kuna kisanamu cha msichana mrembo anakaa kama malikia.
Ni mungu wa Asia ametajwa kwenye Bible. Mungu wa Asia anaitwa Artemi, mungu wa kike. Wakati Paulo katika tembea na kuhubiri anawakuta wa Asia wanaabudu Artemi, mungu wa kike, ambaye watu walikuwa wanachonga visanamu vya mfano wa Artemi na wanauzia watu, watu wananunua. Kama vile tunajua kuna watu nua rosari, kuna watu nua tasbih. Ijaanza leo. Paulo anakutana na watu wa Asia wanauza Artemi, mungu wa kike. Lakini sikia, watu ambao tuna neema isiyo na kipimo, neema isiyo na kipimo itakupatia kufaulu mahali wengine hawataweza kufaulu.
Hallelujah. Oh yes.
Kumbuka ya kwamba wakati Yakobo anaingia kwa Labani, asante sana, Mungu akubariki sana. Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu wa Asia. Mungu yani mwanangu mbarikiwe mpaka mnuke baraka.
Amen.
Tunapoongea kuhusu Artemi mungu wa kike, ndio huyo ambaye anazungumziwa kwa kitabu cha Matendo Mitume. Artemi mungu wa kike, mungu wa Asia. Hivi leo Wahindi kuna watu wamejenga mahoteli na underground wakachimba mabohol, na kwa yale mabohol hapo wameweka huyu mungu wa kike. Maji yanapotoka Nairobi Water ama gani Mombasa Water, kabla ya kufikia kwa sinki unawe, kabla ya kufikia bafuni uoge, kabla ya kufikia kwa meza, inapitia hapo kwa huyu mungu, inamuosha, inateremka. Wakati unakunywa unamletea pesa. Na ndio unaona ya kwamba Wahindi wanatumikisha mtu mpaka na bendi mgongo, anazeeka, wanakupatia sifa nzuri, unapewa ufunguo mpaka wa bedroom, lakini watu wakiangalia maisha yako hauna chochote, huna chochote. Wanatumikishwa sana watu we. Unafanya kazi kwa muhindi kama punda, lakini hakuna faida. Alafu ajabu ni kwamba ile pesa unapata haiwezi kukusaidia. Na ndio maana watu wengi ambao wanafanya kazi kwa Wahindi, kama hautakuwa na madhabahu ya Mungu ya kutosha ndani yako, utatumikia muhindi mpaka utembee na mkongojo na utatoka na chochote kwake. Lakini wale ambao wana madhabahu ya Mungu aliye hai, Yakobo aliingia kwa Labani. Labani alikuwa na miungu yake, lakini kwa sababu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Bwana ilishinda madhabahu ya Labani, ilishinda madhabahu ya Labani, ilishinda madhabahu ya Labani, ilishinda madhabahu ya Labani.
Amen. Amina. Oh yes. Kwa jina.
Na ndio maana wakati Yakobo ametoka kwa Labani anaenda nyumbani kwao, Raheli mke wake akadhania kwamba utajiri wa Yakobo umetokana na miungu ya baba yake. Raheli akaiba ile miungu na akatoroka nayo. Yakobo akiwa ajui, ijapo Labani alikuwa anajua kabisa ya kwamba baraka zake zimetokana na neema ya Mungu iliyo ndani ya Yakobo, baraka zake. Maana Bible inasema ya kwamba chochote Labani alikuwa nacho kiliongezeka. Kulikuwa na multiplication anointing kwenye mikono ya Yakobo. Mifugo iliongezeka, mali ikaongezeka. Sasa sikiza, Raheli kwa kutokujua kuiba miungu ya Asia, kuiba miungu ya kigeni na kutoroka nayo, wakati Labani amerudi kutoka kula, alikuwa ameenda kukata manyoya kondoo, ameenda kunyoa kondoo zake. Waisraeli ama Wayahudi ni watu ambao wanaheshimu sana unyoaji wa manyoya kondoo, kwa sababu yale manyoya yanatengeneza vitu vingi, tengeneza nguo, tengeneza viatu na vitu vinginevyo. Kwa hivyo wakati tajiri ananyoa kondoo manyoa, huwa ni sherehe, na hainyolewi, huwa ni sherehe. Kwa hivyo Labani alipotoka hiyo sherehe kurudi, akapata Yakobo ametoka. Na Yakobo hakutoka kwa mapenzi yake, ni Mungu alimwambia nataka urudi nyumbani kwa baba yako. Mungu alimwambia nataka urudi nyumbani kwa baba yako. Sasa Raheli kwa kutokujua akaiba miungu na akatoroka nayo. Wakati Labani amefika, amepata miungu zimeenda, akaambia Yakobo mbona? Akaambia watu mbona Yakobo amenitenda, ametoroka, ametoroka na watoto, hajanisubiri ni wabusu. Na Wayahudi wanaheshimu Kiss sana. Wacha nyie, mtu akikukisi unatafsiri ni mapenzi. Kila kisi ni mapenzi. Na ndio maana hata kanisani tukiwaambia unaona akili yako inakutuma tu mapenzi. Biblia inasema kwamba kuna busu takatifu. Kwa Wayahudi wanaheshimu busu kwa sababu busu ilisimamia baraka, busu ilisimamia upendo, busu ilisimamia urithi. Kwa hivyo Labani akacomplain, hajakisi watoto wake, hajakisi wajukuu, na Yakobo ametoka. Kwa hivyo akatoka na ghadhabu, lakini usiku kabla hajaondoka Mungu akamtumania malaika akamwambia, jihadhari utakapofika kwa Yakobo usimwambie chochote kibaya. Jihadhari, kwa sababu ujihadhari usimwambie chochote, maana Yakobo chochote ametoka nacho kwa Labani, si kwa sababu ya Labani, si kwa sababu ya wake zake, kwa sababu ya neema ya Bwana. Na kuna watu mwaka huu Mungu atawainua, si kwa sababu ya bosi wako, si kwa sababu ya brother yako, si kwa sababu ya jirani, si kwa sababu ya landlady wako, si kwa sababu ya bosi wako, kwa sababu ya neema ya Bwana, kwa sababu ya neema ya Bwana.
Amen. Oh yes. Amen. Amina. Amen. Hallelujah.
Sema power.
Power.
Wakati wataona maisha yako yananawiri, wasiwe na kinyongo, wajue ni neema. Wakati Yakobo alipofika kwa Labani, Labani alipofika kwa Yakobo akamwambia Yakobo, Mungu siku wa leo amenionya nisikwambie chochote. Hebu tusome maandiko pasa, na hii sinema ikiwa nyingi sana.
Mwanzo 31 mstari wa 29. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Ana uwezo wa kumfanya chochote kwa sababu ana miungu, na kila anakifanya si kwa uwezo wake, ni kwa miungu alionayo. Na ile miungu ndio mojawapo imeibiwa, lakini anasema nimeonya usiku wa leo nisikwambie
La heri.
la heri wala la shari. Asimwambie neno la heri wala la shari. Ameonya usiku, la heri wala la shari, asiseme. Nini kinafanya Labani anaonywa na Mungu? Ni neema. Oh, katika jina la Bwana, naomba neema ya Mungu iwaonye maadui zako.
Amen.
Naomba neema ya Bwana ipatie matatizo notice ya kuondoka.
Oh yes. Amen.
Ipatie matatizo notice ya kuondoka. Wale wanapanga mabaya, wacha wapange vile wanataka.
Jina la Yesu. Oh yes. Yes.
Yuko mwenye ataongea, ataongea kwa niaba yako.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Natangaza usiku wa leo ya kwamba 2025 neema ya Bwana na iongee.
Amina. Oh yes. Hallelujah.
Neema ya Bwana iongee.
Amen.
Neema ya Bwana iongee.
Amen.
Sema power.
Power.
Unaona, anasema nimeonywa nisikwambie chochote. Mtu wa Mungu, kuna mahali unafika huwezi kujitetea, unahitaji neema ikutetee.
Amen.
Oh, na kuabudu Bwana wa majeshi. Oh, wewe ni Mungu. Oh, na kuabudu Mesaya. Neema inaweza kuongea na maadui. Neema inaweza kuongea na wale wasiokupenda. Neema inaweza kuongea na wanaokuchukia.
Amina.
Neema inaweza kuongea na tatizo. Labani alikuwa ni mwanadamu, lakini kumbuka ya kwamba leo tuna vitu ambavyo vinamwakilisha Labani.
Amen.
Sukari ulionayo kwa damu yako ni Labani. Ugonjwa wa presha ulionao ni Labani.
Amen.
Ukosefu wa kazi ni Labani.
Amen.
Hiyo roho ya madeni ni Labani.
Amen.
Kutokuolewa ni Labani.
Amen.
Hiyo roho ya miscarriage ni Labani.
Yes.
Mungu aliyesema na Labani aseme na tatizo lako, aseme na hiyo shida, aseme na uoga, roho ya uoga iliyo ndani yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh yes.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna huduma Bwana amekupatia, lakini kuna roho ya uoga.
Oh yes.
Natangaza usiku wa leo, neema itasema na uoga, uoga unatoka ndani yako.
Oh yes. Jina la Yesu. Amen.
Hiyo roho ya uoga inadisappear kwa jina la Yesu, idisappear kwa jina la Yesu, idisappear kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Sante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni.
Amen. Yes.
Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Bwana.
Nini kili happen? Ikurudisha pale kwa Mungu wa Asia. Yakobo kwenye mazungumzo, Labani akamwambia, mbona umenitenda haya? Akasema, yapi? Mbona umechukua miungu yangu umeenda nayo? Akasema, mimi hamna, sijachukua, hamna kabisa, sijachukua chochote mimi, hamna. Labani akasema, hapana, umeiba miungu yangu haipo. Akamwambia, hamna, ingia hemani tafuta. Kwa nini alisema hemani? Kwa sababu hema ni kitu cha temporary. Yani kama tunajua hema ni nini, ni kitu kinajengwa na kinabomolewa. Kwa hivyo Yakobo alikuwa bado hajafika nyumbani, lakini akitoka alitoka na hema ya kujenga makao katika safari mpaka wafike nyumbani. Kwa hivyo akamwambia, ingia ndani ya hema tafuta. Akaingia kwa hema, kama zile hema mnatumia kwa maharusi, hema mnatumia kwa graduation, hema mnatumia kwa matanga, hema mnatumia kwa chochote kile. Akaingia akatafuta, lakini Bible inasema Raheli aliposikia Labani anatafuta miungu, akaichukua akaiketia. Na babake alipomfikia akasema, niko kwenye hali za kike. Ako kwenye hali za kike, baba asimkaribie, kwa sababu Wayahudi wanaamini ya kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake za mwezi ni najis, ukimgusa umenajisika. Lakini Yesu mvunja desturi, tangu neema ya Kristo ilipokuja, hiyo desturi ilivunjwa. Wakati Yesu aliguswa na mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu na akapona, hiyo desturi ilivunjikia hapo. Kwa sababu ya hilo tendo sasa, huyu mzee hakumkaribia binti yake. Akasema sasa ikabidi wafanye maagano, wakasema tufanye agano leo. Wakafanya agano la kusema ya kwamba mwenye ameiba miungu ya Labani asiishi, afe. Labani akasema sitakuja kwako kwa mabaya, usikuja kwangu kwa mabaya. Na wakachinja, wakapika, wakakula. Na kuna nguvu kwenye chakula. Kwa wale mnaotaka mnalishwa vyakula, please usichukulie ni rahisi. Kuna nguvu kwenye chakula. Chakula kina agano la mauti ama la laana. Chakula kina maagano mazito sana, ujue hivyo. Wakala chakula, na kwenye kula chakula wakainua mawe wakayasimamisha. Yale mawe pia yalisimamia kitu, yalisimamia madhabahu. Yale mawe yalisimamia madhabahu, ya kwamba sasa Labani hatavuka, Yakobo hatarudi huko koba, lakini mwenye ameiba miungu asiishi. Raheli huyu Raheli kwa sababu amechukua miungu ya baba yake, Biblia inasema ya kwamba akiwa anazaa mtoto wake Benjamin ambaye ni second born, Benjamin akiwa anatoka, Raheli anakufa. Alikufa akiwa anazaa Benjamin, ambaye Benjamin ni mdogo wa Joseph. Mama kafa kwa siku hiyo hiyo amezaa. Leo ungesema labda watu kama nini, ungesema ungekuweko wakati huo. Lakini angalia nini kinamuua huyu mama, na anaacha mtoto wa siku moja kwa sababu ya kunajisi neema ya Mungu kwa kutumia uongo kuiba miungu ya baba yake, akidhania ndiye inaleta baraka. Kwa sababu ya dhambi ya uongo akafa. Natangaza usiku wa leo katika jina la Bwana, neema ikutetee kwa chochote ambacho unapitia katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na neema ya Bwana ikutoe kwenye matatizo katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Bwana.
Amen. Amen.
Faida nyingine ambayo inaletwa na neema, faida nyingine ambayo inaletwa na neema, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wake wa 12, mstari wa 11. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 15:11.
Amen. Matendo ya Mitume 15 na ule mstari wa 11.
Yes, mtumishi wa Bwana. Yes.
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
15:11.
Rudia tena.
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
Neema ya Mungu inatupatia wokovu katika jina la Bwana.
Amen.
Neema inatupatia nini?
Wokovu.
Wokovu. Neema inatupatia wokovu. Kama vile wengine wamepata wokovu, hata wewe naye unayeniangalia hujaokoka, neema bado itakuletea wokovu.
Amen. Amen.
Neema inatupatia wokovu. Na tunapoingia kiundani sana, wokovu ni nini? Wokovu ni kushinda dhambi. Wokovu ni kushinda uovu.
Amen.
Wokovu ni kutoka kwa mikono ya maadui, kutoka kwa mikono ya mateso, mikono ya hatari. Wokovu ni kutoka kwa mikono hatari, kwa mikono mibaya, kwa mikono ya matatizo. Neema inatupatia wokovu katika jina la Bwana majeshi.
Amen.
Naomba, huenda labda kuna mtu katika familia ambaye hajaokoka, huenda umechoka kumwombea. Kuna mtu katika familia unaona ni kama pengine atakufa na pombe. Kuna mtu katika familia unaona kwamba maisha yake hayatawahi badilika, maisha yake hayatawahi kuwa chochote. Lakini sema kwamba kama utaiamini neema ya Mungu, hata kama aendagi kanisani, kwa imani yako ataokoka.
Amen.
Kwa sababu kuna watu katika Biblia Yesu aliwaponya kwa imani za watu wengine, si kwa sababu ya imani yao.
Amen.
Hapana, walipona kwa imani za watu wengine. For example, Lazaro alipokuwa amekufa, Lazaro hakupona kwa imani yake, alipona kwa imani ya Bwana Yesu mwenyewe. Hata dada zake walifika wakakata tamaa kwa sababu walimuita Yesu Lazaro akiwa mzima akachelewa. Na alipochelewa Lazaro akafa, akazikwa na akanuka. Na aliponuka wakajua imekwisha. Hata Yesu alipotokea anawauliza, mumemweka wapi? Alisema, Bwana, huyu ananuka, ananuka. Anauliza, mumemweka wapi? Wakamwambia, yapata siku nne Bwana ananuka, maana tulikuita mapema kabla hajakufa, lakini Bwana ukachelewa. Lakini Yesu akasema, sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Maana ajapokufa nitamfufua tena.
Amen.
Sasa nini kinaponya Lazaro wakati amekufa? Ni imani ya Kristo Yesu.
Amen.
Kuna watu ndani ya kanisa wanaweza barikiwa si kwa sababu wanaomba sana. Kuna watu wanaomba lakini hawana imani na kile wanaombea. Wanaweza barikiwa kwa imani ya mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu apeleke hizo baraka. Wanaweza pona wengine kwa imani ya watu waliowaleta. Kumbuka jamaa aliyekuwa amepooza, wakati watu walipeleka mgonjwa wakakosa nafasi ya kupita mlangoni, wakapata kwamba kanisa limejaa, nyumba imejaa, wakapanda juu ya dari, wakang'oa mabati, wakamteremsha. Walipoteremsha huyo mtu wakapeleka Yesu alipomuona akishukishwa juu akasema, umesamehewa nini? Dhambi yako. Umefanya nini? Umesamehewa nini?
Umesamehewa dhambi yako.
Dhambi. Kwa nini Yesu alisema umesamehewa dhambi? Kwa sababu ni kwamba huyo mtu amepata kupona ama atapona kwa sababu ya watu waliomleta, kwamba dhambi iliyokuwa inamzuia kupona, dhambi iliyokuwa inamzuia kupata neema ya kupona, sasa amesamehewa kwa sababu kuna watu wamembeba, na walipokosa nafasi walitoboa mabati wakampitisha, wakamteremsha. Huyo mtu hakupona kwa imani yake, alipona kwa imani ya watu waliomleta. Kwa hivyo ina maana kwamba brother yako anaweza pata kazi kwa imani yako, mtoto wa brother yako anaweza pata kazi kwa imani yako, sister yako anaweza pata kazi kwa imani yako, mzazi wako anaweza pona kwa imani yako, auntie yako anaweza pata kazi kwa imani yako, kazini yako anaweza pata kazi kwa imani yako.
Amen.
Kwa hivyo wakati unafanikiwa, kuna watu 10 nyuma yako wanafanikiwa kwa sababu ya imani yako. Na wakati unafeli katika maisha, Kuna watu 10 ambao wanafeli nyuma yako. Marko mlango wa 2 mstari wa 4. Tusome hiyo. Tusome.
Marko mlango wa 2 mstari wa 4. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo.
Naam. Naam.
Na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
Walipokuwa hawafanyi nini? Walipokuwa hawawezi kumkaribia. Hawawezi. Kwa hivyo unapoenda kwa Mungu mwenye neema ya kila kitu, usimungoje Mungu kwa njia moja. Usimungoje Mungu kwa njia moja ama kwa mlango mmoja. Walipokosa nafasi ya kumkaribia, walipanda juu ya dari, wakamteremsha kupitia darini. Mstari wa 5 unasemaje? Na Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 6.
Na baada ya waandishi walikuwako huko wameketi.
Baadhi ya waandishi.
Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi, wakifikiri mioyoni mwao,
Yes.
mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Sema amina.
Amina.
Huyu mtu anapona kwa imani ya watu wengine. Hakupona kwa imani yake. Tunaongea neema ni uwezo unaotuletea wokovu.
Amen.
Neema ni nguvu inayotuletea wokovu. Huyu mtu anapata wokovu wa kupona magonjwa kupitia waliompeleka. Lakini wakati anapona, kuna watu wengine mahali wananungunika. Waliposikia sana simu umesamehewa dhambi, wakasema huyu ni nani anakufuru mambo kusamehe? Anayesamehe ni Mungu peke yake. Kuna watu hawamjui Yesu vizuri. Kuna watu wanajua tu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu tosha. Kuna watu wanajua kwamba Yesu ni nabii tosha. Kuna watu wanajua kwamba Yesu ni mwokozi tosha. Lakini nataka kusema kwamba Yesu ni kila kitu ndani ya yote. Yeye ni kila kitu ndani ya yote.
Amen. Amen.
Anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kusamehe, na anaweza kuinua, anaweza kupeana mali, anaweza kupeana furaha, anaweza kupeana amani.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Oh yes. Amina.
Ndio, yeye ni kila kitu ndani ya yote. Neema ni nguvu inayotuletea wokovu, ni nguvu inayotuletea wokovu katika jina la Bwana.
Amen.
Tunapoongea vile mvua ina nguvu ya kuletea chakula, kutuletea maji masafi, kutuletea hewa nzuri, kutuletea mazingira mazuri yanayopendeza. Neema ya Mungu pia inaweza kuleta mazingira mazuri maishani mwetu.
Amen.
Inaweza kuletea mazingira mafanikio, mazingira ya uhai, mazingira ya baraka katika jina la Bwana.
Oh yes. Amen. Amina. Kwa jina la Yesu.
Sasa niseme ya kwamba nasema usi give up. Nasema usikate tamaa. Huenda kuna mambo umeyaombea sana, hata kwa ibada hizi ambazo tumekuwa nazo. Huenda mara nyingi umeamini kuna jambo tunaliombea, mpaka sasa hujaona mabadiliko. Nataka kusema Mungu hajachelewa wala hajashindwa, kwa sababu Mungu haji mapema, anakuja kwa wakati wake.
Amen.
Na majira ya Mungu ni yapi? Ni wakati ametatua tatizo lako. Hayo ndiyo majira yako wewe.
Amen.
Wakati amekuponya, hayo ndiyo majira yako. Maana kabla hujapona ilikuwa ni majira ya watu wengine kupona.
Kabla hujabarikiwa ilikuwa ni majira ya watu wengine kubarikiwa. Natangaza usiku wa leo, neema ya Mungu ilete wokovu kwa familia.
Amen.
Neema ya Mungu ilete wokovu kwa mima wa mtu. Ilete wokovu kwa ndoa.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Ilete wokovu kwa watoto wako. Ilete wokovu kazini pale unafanya.
Yes, Lord. Ilete kwa jina la Yesu.
Ilete ukombozi kwa boma.
Amen.
Ilete ukombozi kwa taifa la Kenya.
Amen.
Ilete ukombozi kwa familia.
Amen.
Sema amina. Kama vile niseme ya kwamba watu wengi wanahukumu Yakobo kwa kutokujua kwamba alikuwa mwizi.
Amina.
Yakobo, mtu anahubiri kabisa na microphone, usio mwizi kama Yakobo. Yakobo alikuwa mwizi, lakini yale maandiko anasema nimemchukia Esau, nimependa Yakobo. Yametoka wapi? Kama Mungu amechukia Esau, basi ina maana vitu vile vya Esau ni Mungu alipea Yakobo. Kama Mungu alimwambia Isaka, mke wako ana watoto wangapi? Mapacha. Mkubwa atamtumikia mdogo, mdogo atakuwa mkubwa. Sasa hiyo maandiko tutaichana Biblia? Hatuwezi kuchana Biblia. Ni Mungu aliongea. Nini kinafanya kazi? Ni neema ya Mungu ilinyesha juu ya Yakobo.
Amen.
Naomba neema inyeshe katika jina la Bwana.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Huenda familia umetoka, mtu wa Mungu, ina madhabahu ya uganga, ina madhabahu ya kichawi, ina madhabahu ya pombe. Lakini nataka kusema ya kwamba neema ya Mungu si ya watu wazuri. Neema ya Mungu ni watu wabaya. Neema ya Mungu ni watu ambao hawafai, watu ambao hawana maana. Hebu angalia Gideon. Gideoni baba yake alikuwa ni mganga, lakini wakati neema ya Mungu iliponyesha kwa Gideoni, mtoto wa mganga mwenye amejenga madhabahu, ameinua miungu kwa boma, watu wanaabudu shetani, lakini Mungu anachagua mtoto wa mtu ambaye anaabudu miungu, na Mungu wa majeshi anabomoa madhabahu ya miungu, anajiinulia madhabahu mengine juu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kwenye historia mbaya ya familia kwenu, kwenye historia mbaya, bomu umeolewa, bomu umezaliwa, kile unahitaji kufanya si kuchukia walioleta madhabahu hayo, si kuchukia wale wanapenda uganga. Itafute neema ya Mungu, ilete neema kwa hiyo boma, ilete mvua kwa hiyo boma.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Tengeneza wingu la mvua linyeshe kwa hiyo familia.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakati itanyesha, vitu vitabadilika, mambo yatabadilika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza atabadilika.
Amen.
Hata kama walienda Tanzania, hata kama alimeza, kuna watu wanameza mahirizi, kuna watu wanameza matunguru, mvua ikinyesha vitatoka, watavitapika, watatapika, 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 watatapika.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema fire!
Fire.
Mvua ya neema. Neema inaleta wokovu katika jina la Bwana. Warumi mlango wa 9 mstari wa 13, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Warumi 9:13, nimempenda Yakobo nimemchukia Esau. Hiyo ni Biblia. Na Jumapili Mungu alituambiaje kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11? Alisema hivi, sitawachukia nitawapenda. Na kwa sababu akasema macho yangu yako juu ya nchi hii, na nchi hii inalindwa na mimi. Wakati wengine wanalinda miji kutumia vitu fulani, lakini Mungu akasema ye ndiye analinda hiyo nchi na macho yake yatakuwa katika nchi hiyo, ama yako kwa hiyo nchi kuiangalia.
Amen. Amen.
Na akasema sitawachukia nitawapenda. Ukipendwa na mtu hukupatia siri yake ya moyoni. Ukipendwa na mtu hutoa kile hawezi akatoa kwa watu wengine. Ukipendwa na mtu atakupatia hazina ya sirini kwa sababu amekupenda.
Amen.
Ukipendwa na mtu atakufunulia moyo. Naomba mvua ikunyeshe. Sema nayo ni nchi iliyotunzwa, itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Macho ya Mungu yako juu ya nchi kwa sababu anaipenda.
Mungu akisema anampenda Yakobo, ni kumaanisha macho ya Mungu yako juu ya Yakobo. Ulinzi wa Mungu uko juu ya Yakobo. Naomba usiku wa leo Mungu aulete wokovu.
Amen.
Naomba huu mwaka Bwana watu waokoke kupita mwaka jana.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza katika jina la Bwana majeshi, kupitia ibada za online watu wakaokoke Bwana.
Hallelujah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ibada Jumapili watu wanaokoka, kwa makrusedi watu wanaokoka, kwa marevive watu wanaokoka, kwa maharusi watu wanaokoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza watu kuokoka.
Oh yes.
Injili popote itahubiriwa.
Bwana.
Huu mwaka wa 2025 popote watumishi wa Mungu wanasimama, tunatangaza wokovu, tunatangaza wokovu.
Oh yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Watu wataokoka popote injili itahubiriwa, watu wanaokoka.
Kwa jina la Yesu. Amen. Jina la Yesu.
Popote injili inatangazwa, watu wataokoka.
Amen. Jina la Yesu.
Walevi wataokoka, malaya wataokoka, majambazi wataokoka, makahaba wataokoka, wanasiasa wataokoka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Oh yes. Jina la Yesu. Oh yes. Oh yes, Lord. Jina la Yesu Kristo.
Ndio, neema inatuletea wokovu. Neema ya Mungu inaleta wokovu. Kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili, mstari wake ule wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2:8 media.
2 kuanzia 8. Kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo
Unasikia? Kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maandiko yanasema kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri na akapata wokovu. Paulo anasema ameokolewa kwa neema na kwa imani, kwa sababu tabia zile alikuwa nazo, mambo yale mtu wa Mungu alifanya, kama watu wangeulizwa Paulo aokoke, wangesema uawe. Ikiwa ni kupiga makanisa, alipiga makanisa. Ikiwa ni kuweka watu jela, aliweka watu jela. Prison tusihesabu wale watu wameweka. Ikiwa ni kuua, hatuhesabu wale watu aliua. Lakini anasema kwamba ameokolewa kwa neema. Anaandikia Waefeso barua, anasema hata mkiniona mimi ni mtume, licha ya upako na neema nilionayo, licha ya nguvu na madhihirisho ya Mungu mnaona kwangu, nimeokolewa kwa neema. Ni neema tu. Maana hata wakati Paulo amegeuzwa na Kristo Yesu, ameacha kutumikia dini ya Wayahudi na sheria za Wayahudi, walipomshika wakamweka ndani, kuna siku wamepanga akitoka prison akipelekwa kotini auawe. Lakini walipokuwa na panga, kukawa na mtu aliyekuwa anasikia kile wanapanga. Ilipofika masaa ya kwenda kuona wafungwa, akafika akamwambia Paulo, please, ukitoka leo utauawa. Mwambie mkuu wa gereza wakati utatolewa ndani kuleta reinforcement ya askari wale ambao watakulinda, kwa sababu Wayahudi wamepanga kukuua, hata wameingia maombi ya kufunga. Yaani imagine watu walifunga Paulo auawe, wameingia fasting. Wow. Kumbe kuna watu wanaweza funga kukutakia mabaya. Kuna watu wanaweza kufunga waingie maombi ya fasting usiwahi faulu kimaisha. Wanaweza ingia fasting upatwe na ajali. Lakini kama neema ya Mungu iko juu yako, hayo maombi hayatafaulu.
Kwa jina la Yesu.
Kama neema ya Mungu ndiyo imekuokoa, hawatatimiza makusudi yao mabaya juu yako.
Jina la Yesu.
Wakati walikuwa wanapanga, huyu bwana akasikia, akapeleka ripoti. Paulo alipopata ripoti, naye akapeana pale kwa mhusika. Basi siku ile anatolewa prison kupelekwa kotini, wakatumana askari kuliko Wayahudi waliojifunga, wamesema watakula mpaka wamuue Paulo kwa sababu ameleta imani mpya, imani ya kuambia watu waokoke, imani ya kuombea watu wanajazwa Roho Mtakatifu, imani ya kuombea watu wanapona, imani ya kufufua wafu, imani ya kuambia watu waacheni dhambi. Ameleta imani ya kubatiza watu kwa maji mengi, imani ya kuombea watu wanaomba kwa lugha mpya. Huyu mtu lazima tumuue.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu haikuruhusu chochote kitendeke. Naomba neema ya Bwana katika jina la Bwana. Mtume anasema tumeokolewa kwa neema. Mimi nimeokolewa licha ya kuhubiri kule na hubiri, licha ya mafuta mnaniona nayo, licha ya miujiza mnaona naifanya, ni kwa sababu ya neema.
Oh yes.
Naomba neema ya Bwana mwaka huu ishangaze watu katika jina la Bwana.
Amen.
Vile neema ya Bwana ilishangaza Waefeso juu ya Paulo, naomba neema ya Mungu ishangaze watu kwa maisha yako, ishangaze watu kwa maisha yako.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Naituma neema ya Bwana popote unapotuangalia, taifa lolote lenye uko, kwenye kaunti zetu za Kenya, kaunti 47 zote, tunaituma neema ya Bwana iongee kwa niaba yako katika jina la Bwana wa majeshi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Tumana kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord. Jina la Yesu.
Ikutoe kwenye matatizo, ikutoe ndani ya shida, ikutoe ndani ya magonjwa, ikutoe ndani ya laana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Neema inaleta wokovu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba neema ni ya watu wenye dhambi, ili iwabadilishe kutoka kuitwa wenye dhambi waitwe wateule, waitwe watakatifu wa Mungu. Neema ni ya watu ambao wanaitwa hawafai, iwageuze waitwe watu wa maana, watu ambao wananuka, iwafanye manukato kwa ulimwengu katika jina la Bwana. Natangaza usiku wa leo kama mtumishi wa Mungu, neema ilete wokovu kwa familia kwenu, ilete wokovu kwa taifa la Kenya, ilete uvuvio kwa taifa la Kenya.
Amen. Amen. Amina. Jina la Yesu.
Tunaomba uvuvio kwa taifa la Kenya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Mahali popote ambapo watumishi wa Mungu wanasimama, tunatangaza Bwana, watu wataokoka, walevi wataokoka.
Oh yes. Oh yes. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza Bwana, ishara na miujiza itendeke kwa taifa la Kenya na ulimwengu mzima.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord.
Tunaomba Elokibo, popote kuna watumishi wa Mungu, popote kuna manabii, popote kuna wainjilisti, popote kuna wachungaji, popote kuna walimu wa neno, popote kuna wateule, popote kuna mitume na manabii, popote kuna maaskofu, tunatangaza ya kwamba Bwana, mwaka wa 2025 watumie tofauti Bwana, watumie tofauti Bwana, wale wana maono ya kuanza makanisa, wale wana maono ya kujenga makanisa, wale wana maono ya kufikia mataifa, wale wana maono ya kufikia mataifa.
Yes, Lord. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Bwana. Oh yes, Lord. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes.
Tunaomba Bwana, hata kuna watu ambao umewapatia neema ya kwenda kwa hospitali kuambia wagonjwa, kwenda kwa hospitali kuambia wagonjwa, kwenda prison Bwana, kuambia wafungwa, kutembelea wafungwa.
Holy Spirit of God.
Baba, tunakuomba wanapotembea pale, wanapoenda kwa hospitali, tunatangaza Bwana, watu watapona, wagonjwa wanapona, wakienda prison Bwana, wafungwa watatoka, wafungwa wanaokoka, wagonjwa wanapona katika jina la Bwana.
Rakana mayanda la babosha kanama. Reda besha kanama yandarama. Wapon. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Amen. Jina la Yesu.
Tunatangaza Bwana, hakuna roho za mauti, hakuna roho za vifo katika jina.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kwa hivyo neema ya Mungu inahitaji watu ambao wataipeleka pale inahitajika kupelekwa. Inahitaji watu ambao wataipeleka mahali inahitajika, kwa sababu kuna mahali neema huhitajika. Kuna mahali Waefeso walihitaji kufikiwa na neema, na Mungu ili aweze kuifikisha alihitaji kumuinua Paulo, alihitaji kuwekeza neema kwa Paulo ili Paulo aipeleke kwa Waefeso, Waefeso wamgeukie Mungu wa uzima aliyeziumba mbingu na nchi. Wapendwa, mbingu iko, mtu asikudanganye, mbingu iko. Mungu wa mbinguni atahukumu wanadamu, Mungu atahukumu dunia. Yoyote anayekuambia hakuna mbingu, nataka kuambia mbingu iko, nataka kuambia uzima wa milele uko, nataka kuambia hukumu ya Mungu ipo, nataka kuambia Mungu ni Mungu wa msamaha. Hata kama unaitwa malaya, hata kama unaitwa jambazi, hata kama uliokoka ukabackslide, hata kama unaitwa shoga, hata kama unaitwa shoga, hata kama unaitwa lesbian, ukiwa unaniangalia, neema inakuita katika jina la Bwana. Neema ni kwa watu kama wewe, neema ni ya Kama wewe, neema itawageuza wafanye vyombo vya maana, vyombo vya kutegemewa. Neema inakuita mtu wa Mungu, neema inakuita wewe, inakuita mama. Si lazima uze pombe ndio utaishi, si lazima uze bangi, si lazima uvute sigara ndio ulale. Neema ipo, imebeba usingizi wako. Neema ipo, neema ipo na inaokoa. Neema ipo, uzima upo, neema ya Mungu ipo kwa kila aiaminie. Neema ya Mungu ipo katika jina la Bwana majeshi. Oh, asante Roho Mtakatifu. Wasahira Adonai, heshima na adhama na kupelogibo. Mwaka wa mvua ya neema Bwana, na kuabudu mtakatifu uliye mbinguni. Mstari wake wa 9, mstari wa 9 Waefeso 2 mstari wa 9.
Waefeso 2:9. Wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
Unasikia? Neema si hatuipati kwa matendo, ya kwamba kuna vitu fulani tunaweza fanya tukapata neema. Hapana, tunaipata tu kwa huruma za Mungu, kwa huruma tu, si kwa matendo. Mtu asikudanganye, tunaipata bure. Neema tunaipata bure, si kwa matendo ya mtu, si kwa haki ya mtu. Neema ndio tufanya tupate haki. Neema tunaipata bure, mtu asije akajisifu. Mtu wa Mungu, Bwana tusaidie, tusaidiwe mimi na wewe. Mungu akitutumia tusije tukapiga vifua. Ni neema tu ya Mungu inafanya kazi. Huduma tulionao tumepewa bure, wito tulionao, baraka uliopewa bure, wokovu tumepewa bure, biashara umepewa bure, ndoa umepewa bure, watoto umepewa bure. Hata kama unaweza ukatoa sadaka ina gani, bado haiwezi kulinganishwa na neema ya Mungu. Tunatoa sadaka kumuonyesha Mungu tunamheshimu. Tunatoa sadaka maana tumeitwa, tumeumbwa kumwabudu Mungu na tumtolee sadaka. Lakini neema iletayo wokovu tumepewa bure. Tumepewa bure, tumepewa bure. Huwezi kumhonga Mungu. Huwezi muhonga Mungu. Huwezi. Kama Mungu angehongwa, kuna watu wamekufa leo hii, wameacha kazi kubwa kubwa. Walikuwa wanalipwa mishahara milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 1, laki 2, laki 3. Kama wangeweza kuhonga uhai, wangehonga na waishi. Lakini angalia, mimi na wewe tunaishi kwa sababu ya neema. Mwaka huu utaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Utatimiza maono kwa sababu ya neema, si kwa sababu ya wanadamu, kwa sababu ya neema ya Bwana.
Oh yes.
Ninakuombea katika jina la Bwana majeshi aliye hai, neema ya Mungu wa mbinguni ikupatie maisha marefu, ikupatie ujasiri, ikupatie heshima, ikupatie baraka yako, ikupatie kile unataka
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu,
Nichunguze.
pokea utukufu mbinguni. Hebu tusome mstari wa 10.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende hayo
Tuenende kwa haya.
nayo.
Achia. Pokea utukufu Bwana. Neema ya Mungu, pokea heshima na enzi. Wewe ni Adonai. Neema ya Mungu ni nguvu, ni nguvu inayotusaidia kushinda dhambi. Nguvu inayotusaidia kushinda dhambi. Kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 12. Tito 2:12.
Tito 2:12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Hebu tuanzie 11 pale.
11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Naam.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa,
Naam.
Asante.
katika ulimwengu huu wa sasa.
Wa sasa neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Neno kufunuliwa ni kwamba imewekwa wazi. Neema iko wazi, ni nguvu inayotusaidia kushinda dhambi. Kuna vitu katika mwili wa kibinadamu huwezi kutoka ndani. Kuna mambo huwezi kuyashinda na masomo ulionayo na pesa ulionayo. Kuna vitu huwezi kuvishinda na misuli ulionayo. Kuna vitu huwezi kuvishinda na jimu unaopiga. Unabeba chuma, unaruka kamba, unavuta spring. Kuna vitu huwezi kuvishinda, unahitaji neema. Kuna madhabahu ambayo huwezi kutoka ndani. Kuna madhabahu ambayo huwezi kuyapita, lakini neema ya Bwana ikiwa ndani yako itakufundisha namna ya kupita. Maana Biblia inasema kwamba yatufundisha kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kuna tamaa za dunia, kuna tamaa, kuna ubaya wa dunia, kuna tamaa ya dunia. Ipo tamaa ya Mungu na kuna tamaa ya dunia. Tamaa ya Mungu ni kutamani kumjua Mungu. Tamaa ya Mungu ni kutamani mambo ya Mungu. Tamaa ya Mungu ni kutamani ibada, kutamani kumwabudu Mungu, kutamani kumtumikia, kutamani kuomba, kutamani kufunga, kutamani kutumika, kutamani kusoma Biblia, kutamani kumtolea, kutamani kusaidia wanyonge, kusaidia maskini, kutamani kusimama na jamii ya kwenu, kutamani kuombea wengine. Kama vile kuna watu wameingia kwa mfungo, si kwamba wanajiombea peke yao, wanaombea taifa la Kenya, wanaombea wateule, wanaombea hata wenye dhambi waokoke. Tamaa nzuri hiyo. Wanatamaa kuombea wanabiashara, biashara zao ziinuke, kuombea watoto wa shule wasinyongwe na mapepo shuleni, wasome wamalize watimize ndoto zao, kuombea wazazi wamekosa karo wapate karo, kuombea viongozi wa kiserikali wainue uchumi wa nchi, wainue maisha ya Wakenya. Tamaa nzuri hiyo. Lakini tamaa mbaya, akiona umenunua gari amebadilisha sura, akisikia umechumbiwa amebadilisha sura, akisikia umenunua ploti hana amani na wewe, akisikia unaolewa umekuwa adui, akisikia unafungua biashara umekuwa adui. Tamaa mbaya. Watu ambao hawapendi kuona mwingine amefanikiwa, hawapendi kuona mtu ameinuliwa, hawapendi kuona mtu amefaulu, hawapendi kuona mtu amepenya. Mwaka huu mruhusu Mungu wa mbinguni akunyeshe mvua ya neema. Mruhusu Mungu atembee na wewe katika jina la Bwana.
Amen.
2025 huwa ni mwaka wako tofauti na mwaka jana.
Amen.
Neema ni nguvu inatusaidia kushinda maovu, kushinda mawazo mabaya. Mawazo yanakuambia hutaweza, kwambia hutafaulu. Kwa familia kwenu ni nani amewahi jenga nyumba nzuri? Nani amewahi nunua gari? Nani amewahi somesha mtoto mpaka university? Nani amewahi olewa na harusi? Nani amewahi oa na harusi? Sikiza, Mungu si Abdala wala halali kwa jirani. Mungu hali chapati wala hali sima, anakula sifa za watakatifu.
Amen.
Wakati tunamsifu asubuhi, ako kwa breakfast. Tukimsifu mchana, chakula cha mchana. Tukimsifu jioni, chakula cha usiku. Neema ni nguvu inayotusaidia kushinda. Mtu wa Mungu, dunia ina tamaa zake, mwili una tamaa zake. Kama neema ya Bwana haitakuwa ndani yako, huwezi kushinda mwili wewe. Huwezi. Unaweza ukashinda wanadamu, lakini hautashinda mwili wako wewe. Maana mwili huu wa damu na nyama unashinda na vitu viwili peke yake. Kama Mungu wa mbinguni hutamruhusu ushinde, shetani ataushinda mwili wako kudivert kufanya maovu. Bible inasema ya kwamba msivitoe viungo vyenu vya mwili kuwa silaha za kutenda maovu. Msitoe viungo vya mwili kuwa silaha za kutenda mabaya. Kwa hivyo neema inatufundisha namna ya kukataa ubaya na tamaa za dunia.
Tupate kuishi kwa kiasi. Neema inakufundisha kuwa na self control, kuwa na kiasi, kuongea na kiasi, kukula na kiasi, kuvaa na kiasi. Unafanya vitu kwa kiasi, unasaidia watu kwa kiasi, unakuwa na kiasi. Warumi 6:13, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kiungo chako ni silaha, mkono wako ni silaha. Ndio maana tukikemea mapepo tunaombaga ni action, tunapiga, tunapiga, unafanyaga bila kupata ufunuo. Macho yako ni silaha kukufanya uone adui kule anatokea. Mungu anatumia macho yako sometimes kukuonyesha vitu vyenye adui angetaka uone. Tusitoe kuwa silaha kutenda mabaya. Nini kitakufundisha kutumia viungo vyako kama silaha ya kiroho? Ni neema. Kutumia mikono yako neema. Kutumia ulimi wako neema. Tumia ulimi wako kwa mema, si kwa mabaya. Neema. Neema itakufundisha mwaka huu jinsi ya kujipandia mema. Silaha za kufanya dhuluma, kufanya maovu, lakini toeni kwa Mungu, tuvitoe viungo vyetu kuwa silaha za haki. Toa kiungo chako kuwa silaha ya haki ambayo haina lawama. Chochote unafanya ni cha haki, maombi yako ni ya haki, wokovu wako ni wa haki, biashara yako ni ya haki, ndoa yako ni ya haki, hujachukua ndoa ya mtu. Ibada yako ni ya haki mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ni nguvu inayotusaidia kushinda dhambi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema nasumbuliwa na spiritual husband, spiritual wife, nasumbuliwa na roho ya hasira, nasumbuliwa mimi ni mwepesi sana, siwezi nikajibishana na mtu mara mbili, naweza kujikuta mtumishi wa Mungu nimemweka ngumi.
Amen.
Kile unahitaji ni neema. Unahitaji neema, sio kitu kingine.
Amen.
Neema. Neema. Yaani mimi naonaga tu naweza kumnyanyua nimweke mahali ndiye atulie, sababu naona anaongea mingi na ni uongo. Nasikia tu nimshike juu juu, nimweke mahali. Lakini neema, nini kinafanya uweze ukashika watu juu juu na kuwaweka kando? Kwa sababu ya neema. Niletee kiti kimoja hapo cha plastiki, nifanye demonstration hapa kidogo. Njoo tu. Letea hapa hapa. Usijifiche, tuko kwa ibada. Letea hapa hapa. Hii si ya kujificha ati watu wasikuone kwa kamera. Yaani anasema mimi nasikia kushika huyu jamaa hivi, nimnyanyue hivi na nimweke hapa. Maana kama ni misuli ipo. Yaani nasikia tu nishike tu nyuma ya shingo namna hii, ninyanyue tu hivi maana amezidi. Unaona neema inamwambia usimshike, wewe mwache. Na ogopa mtu anayekuambia nimekuachia Mungu. Afadhali atakaye kupiga kuvunja mguu, utaenda hospitalini, uweko chuma, utapona. Lakini mtu anayesema nimekuachia Mungu kwa yale anayotendewa, huyo ni hatari, cheze naye. Ni kumaanisha ya kwamba kile Mungu atakufanya ni zaidi ya mara 100 kile angekufanya yeye. Ogopa mtu anakuambia nimekuachia Mungu. Afadhali yani yule anakuslap, huyu amekusaidia. Lakini mwenye anakuambia nimekuachia Mungu, kwa sababu ameona kile atafanya, huenda akamnyima Mungu nafasi ndani ya maisha yake, na huenda akazuia Mungu asikufanye kile anataka. Anasema nimekuachia Mungu. Huyo mtu heshimu yeye, naogopa yeye. Hatari sana. Hatari. Yaani unashika hivi, unaweka kando. Neema imesaidia. Naomba usiku wa leo neema ibebe moyo wako, neema ibebe mawazo yako, neema ibebe akili yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Chochote unawaza sio wewe, ni neema inawaza ndani yako.
Amen. Bwana Yesu nakuabudu Mfalme wa amani.
Kila maamuzi utafanya mwaka huu, neema ya Mungu iamue ndani mwako.
Neema yako Yesu Mfalme wa amani.
Chochote ambacho utaamua si wewe, neema iamue ndani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Yesu Mfalme.
Chochote ambacho utafanya, neema ifanye kwa niaba yako katika jina la Bwana.
Haleluya. Kama wewe Yesu.
Chochote ambacho utapeana ni neema imepeana.
Haleluya.
Chochote utabariki mwaka huu kimebarikiwa, maana neema ya Mungu iko ndani yako.
Haleluya. Jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna vitu ungetamani kutoka. Kuna watu wanasema mimi nashindwa hata fungu la 10 na nishindaka kutoka kwa sababu najikutaka mtumishi wa Mungu, matatizo yamekuwa mengi na nimekula Mungu lakini huwa ananielewa. Hapana, hapo Mungu hakuelewagi kabisa. Mungu anaelewa, anaelewa hivi. Wewe ni askari mwenye hauna kibali cha serikali unaoitumikia. Wewe ni askari mwenye hauna silaha ya kufanyia kazi. Kile unahitaji ni neema. Unahitaji neema ya Mungu ambayo itakufundisha nini cha kufanya, nini si cha kufanya. Neema ina uwezo wa kukukumbusha. Neema. Oh, asante Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na spirit ya masturbation. Masturbation. Kuna watu anasema anaogopa kuzaa, maana we ni msichana, unaogopa kuzaa, unaona kufanya masturbation usikae na mwanaume kwa sababu utapata mimba. Hutaki kutumia madawa kwa sababu unaufahamu ya kwamba utaharibu kizazi. Ikifika wakati umeolewa utakosa watoto, na ni kweli. Nimekutana na watu wengi ambao kwa sababu kutumia madawa ya family planning kwa muda mrefu, yale madawa yakasababisha akapata mtoto. Na ilijulikanaje? Ni wakati wameenda kwa hospitali wakaambiwa ulitumia family planning sana, imeharibu kizazi. Kwa hivyo anaamua kujimasturbate ili asipate nini? Mimba. Iwe ni mwanaume ameokoka, anasema hataki kuzini na msichana ameokoka, anataka kushinda dhambi. Kwa hivyo anaona kufanya masturbation asifanye dhambi ya zinaa. Sikiza, kufanya masturbation ni dhambi unafanya, kwa sababu lazima uchune akili yako ya kwamba uko na mwanamke, unachune akili yako ya kwamba uko na mwanaume. Lazima useti mind yako. Kwa hivyo ukisha set your mind tayari umetenda dhambi. Yesu akasemaje? Anayemwangalia mwanamke kwa kutamani ametenda dhambi. Anayeangalia mwanaume kwa kutamani ametenda dhambi. Sasa je, kujimasturbate umefanya dhambi? Nini unahitaji? Unahitaji neema ambayo itakontroli mwili wako. Neema ikamue damu ya tamaa. Neema ikuvue vazi. Adamu wa kale akufe ndani yako. Adamu wa kale aondoke. Adamu wa kale akuache katika jina la Bwana.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Nimekutana na watu face to face. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa shoga tangu nikiwa primary. Nimeingia high school niko shoga. Nimekutana na watu, ananiambia nikimaliza high school sikuwa shoga, nilipoenda college nikajikuta nimekuwa shoga. Nimeketi na watu one on one, lakini kwa neema ya Mungu wametoka ndani. Walipoiruhusu neema ya Bwana ifanye kazi kwa maisha yao, iliwatoa. Kwa hivyo lazima uiruhusu neema iingie ndani, lazima uiruhusu, uipatie nafasi. Na utairuhusu neema namna gani? Utairuhusu neema namba 1 kwa kuokoka, namba 2 kwa kuishi na maisha ya toba, maisha ya kutubu, maisha ya kujitakasa. The more unajitakasa, the more unatubu, neema inafanya kazi ya kukuosha. Kama vile mtu anafua nguo iliyo na stain, iko na stain, amefua na sabuni ya kawaida ikakataa, akaweka Omo ikakataa, anaamua kuipiga na Jiki. Na Jiki ndio kiboko cha kila aina ya stain iliyo kwa nguo. Sasa akiweka Jiki ile stain inatoka. Kwa hivyo damu ya Bwana Yesu, wakati tunairuhusu maishani mwetu, wakati tunaikubali tuoshe, wakati tunaikubali nene mema, inatoa kile stain za dhambi, stain ya kiburi, stain ya hasira, stain ya tamaa, stain ya pombe. Kuna watu wanasema hawezi lala bila kukunywa pombe, hawezi lala bila kuvuta sigara, hawezi fanya kazi bila kuvuta bangi. Unahitaji neema.
Amen.
Neema itaondoa tamaa ya bangi, tamaa ya sigara, tamaa ya pombe. Yeah.
Amen.
Kuna watu wanaoa kwa sababu anataka watoto wengi, vile nasikia wengine wakiniambia. Kuna watu wanaoa kwa sababu ya tamaa.
Kuna watu wanaoa kwa sababu ya tamaa, na kuna watu wanaoa wake wengi, yani mabibi wengi. Namaanisha mabibi wengi. Anaoa mke wa kwanza hatosheki, wa pili hatosheki, wa tatu hatosheki. Hao ndio anazungumzia. Wa nne hatosheki. Tatizo si wanawake, tatizo ni stain ya tamaa iliyo ndani ya mwili. Maana bado ana wanawake wanne na bado ako na mpango wa kando. Bado ako na wanawake watano na bado ako na mpango wa kando. Nimeombea siku moja binti mwingine, ameambiwa na gavana mpaka alale na yeye ndiye ampe kazi. Siwezi kuambia ni nani. Mpaka alale na yeye ndiye ampatie kazi. Sasa niambie, kama msichana huyu anataka kazi, anaambiwa mpaka alale na yeye ndiye ampe kazi. Je, ni wangapi amelala nao akawapa kazi na ako na mke? Watu kama hao mara nyingi si rahisi kutembea na wake zao, maana dili itatibuka mahali, itafika mahali vitu vinatibuka. Si rahisi kutembea na wake zao, si rahisi. Kuna tofauti ya kwamba mke amekosa nafasi kwa sababu ya shughuli ya 1 2 3, lakini kuna watu wanaogopa kutembea na wake zao kwa sababu ya maisha wanaishi, yale maisha wanaishia, anaogopa vitu.